Hakika yatasitawi, yatamea kama ule mwerezi wa Lebanoni.
Upendo wenu umedhihirika,
Njoni kwenye baba, ishini watoto.
Uzuri wenu hauna kifani.
Njoni kwenye baba, ishini watoto.
Na nyumba yenu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya 27 ya mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo tunazungumzia kuhusu ndoa na familia ambayo tunasema ni baraka kutoka kwa Mungu. Kila familia na kila ndoa Mungu ameunganisha kwa njia ya kipekee ili tuweze kuiga familia takatifu ya Maria, Yosefu na mtoto Yesu. Ile familia ambao Mama Kanisa ametujalia katika maisha yetu ni kwa sababu anataka utakatifu wake udhihirike katika maisha ya familia. Baba hawezi kuwa mwema, mama hawezi kuwa mwaminifu, na hivyo hivyo watoto waweze kuwatii hawa wazazi. Na ile uhusiano ulioko kati ya Kristo na kanisa udhihirike katika maisha ya familia. Na ndio sababu tunasema kwamba ndoa ni sakramenti, kama vile Kristo ni sakramenti katika kanisa na upendo wake unavyodhihirika katika ulimwengu, hivyo hivyo katika maisha ya ndoa upendo wa Kristo unadhihirika katika mahusiano ya mume na mke. Basi tuombe Mungu ambaye aliumba mwanadamu na akamumba mke na mume waweze kuwa kitu kimoja, wasiweze kutenganishwa na chochote. Tuombe huo upendo udhihirike katika maisha ya mume na mke. Kama tulivyosema, Mungu alikuwa na mpango na kila mmoja wetu, na ndiposa akabariki baba, akabariki mama, waweze kukaa kwa pamoja kwa uvumiliano, na hivyo hivyo upendo wao usidi kukolea katika kila kuchwa. Kwa hivyo tuombe Mungu kwa neema zake kwa njia ya kipekee. Leo tuombee familia. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi, kuna shida nyingi, kuna mahangaiko mengi, kuna mengi ambayo wanapata familia. Wengine wametengana, wengine ni vita kila wakati. Baba anasahau wajibu wake, mama anasahau wajibu wake, watoto hawana watu wa kuwatunza. Basi tuombee familia kwa njia ya kipekee ili Mungu asidi kusibariki, asidi kusineemesha, na upendo wake udhihirike katika maisha ya mme na mke. Na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi 24. Na hili somo linazungumzia kuhusu uumbaji wa mwanamke na mwanaume. Na tunakumbushwa kwamba katika uumbaji wa mwanamke na mwanaume hawa wote hawezi kulinganishwa na wanyama. Kwa kuumbwa, wanadamu ni tofauti kabisa na wanyama. Mwanamke ana utu sawa na mwanaume na ni msaidizi wa kweli wa mwanamume. Na ndio sababu katika hii somo tunaona jinsi Mungu alivyosema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Tunaambiwa kwamba Mungu akaumba wanyama wote, akaumba vitu vyote, lakini hakuona kitu ambacho kingeweza kumsaidia huyu mwanamume. Akamlalisha Adamu katika ubavu wake, akatoa mmoja, na hivyo hivyo mwanamke akaumbwa. Na wakati ambao aliumbwa, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Ndugu zangu, mwanamke sio mtumwa, mwanamke sio mtumishi, lakini kiumbe ambacho Mungu alikiumba ndiye kiweze kukaa pamoja na mwanamume. Katika maisha ya familia kuna baba na kuna mama, na hawa wawili wote kwa pamoja wanaunganika katika neema za Mungu, ndio wote waweze kuwa kitu kimoja. Na hiyo ndio wazo ambalo tunaliona katika somo la Injili. Hiyo somo la kwanza linaandamana na somo la Injili ambalo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 aya ya 2 hadi 12.
Na hili somo linasema Wafarisayo walikuwa wanauliza, je, ni halali mwana mtu kumwacha mkewe? Lakini hapo baada ya Yesu kuwaonji akawaambia kwamba ni ugumu wa mioyo yao uliofanya wa Musa awapatie aseme kuhusu talaka. Kwa hivyo mpango wa Mungu kuanzia mwanzo haukuwa wa watu kuachana ama mtu akae peke yake, lakini mpango wa Mungu tangu mwanzo ulikuwa kwamba mume na mke wataandamana na hawa hawatakuwa wawili tena, lakini mwili mmoja. Kwa hivyo mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hiyo ni somo la kwanza. Ndugu zangu, katika maisha yetu tunaona jinsi Mungu anavyotupatia sakramenti, uhusiano kati ya mume na mke. Kwa hivyo ndoa sio tu mapenzi ya mwili kama tulivyosikia katika wakati ambao tulikuwa tunasoma katika Injili, lakini tunaona kwamba ndoa ni sakramenti na sio rahisi mtu kukaa na mtu, mwanamume kukaa na mwanamke miaka yao yote kwa sababu amependa. Lakini kuna mambo matatu ambayo ni muhimu ya kujikumbusha katika siku ya leo, wakati ambapo tunasema kwamba uhusiano kati ya mume na mke ni sakramenti. Jambo la kwanza, ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye amekuchagulia huyo mwanamke, Mungu ndiye amekuchagulia huyo mwanaume. Mara nyingi kunakuwa na vita. Wakati ambao mnaanza vizuri, upendo kila wakati, mnatoka nje kila wakati, chakula mnapika, mnakula wote pamoja, mnaongelea vizuri, kucheka mnacheka, lakini inafika wakati unaanza kuona madhaifu ya mwenzako. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu, kama ulikuwa mwaminifu, ndiye alikuchagulia huyo mwanamke, akakuchagulia huyo mwanaume, akiwa na hayo madhaifu yake, akiwa na hayo mashida ama mahangaiko ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo Mungu anakuchagulia mtu wa kukaa na yeye. Na ndio sababu tunaambiwa ni vizuri kuomba wakati ambao unatafuta mchumba, ndio Mungu akuchagulie yule mwema. Ukienda na kiherehere unachagua mtu ambaye hata hamtakaa, kwa sababu labda ulikuwa unaongozwa na pesa, ulikuwa unaongozwa na mali, ama labda ulikuwa unaongozwa tu unataka kulala na yeye. Kwa hivyo unakuta kwamba lengo la ndoa aliko, na wakati ambao hiyo lengo aliko kuanzia mwanzo, rafiki yangu, hauwezi kukaa na huyo mume ama hauwezi kukaa na huyo mke. Na jambo la pili ni kwamba ni hali ya maisha. Ndoa ni hali ya maisha. Ukiunganika ama ukishikana na mwenzako katika maisha ya ndoa, hautamwacha tena. Ndio sababu tumesikia katika hiyo somo la pili. Lakini kwa nini wanaacha? Mnaachana ugumu wa mioyo yenu. Hakuna mtu anataka kusikiza mwenzake, hakuna mtu anataka kuombea mwenzake, hakuna mtu anataka kupatia mawaidha mwenzake. Ugumu wa mioyo yenu unaofanya mpigane kila wakati, asubuhi vita, jioni vita, kila wakati kuoneana, huyu anamsema huyu, mwingine anamsema huyu. Kwa nini? Kwa sababu hamtaki kuunganisha mioyo yenu, hataki muunganishe mawazo yenu. Mnataka kila mtu afanye kile ambacho anataka. Ugumu wa mioyo yenu unafanya hiyo ndoa yenu isikae, inafanya hiyo ndoa yenu ikuwe ngumu. Na kama hamtaki kuvumiliana, mtawezaje kukaa kwa pamoja? Kwa hivyo lazima nao muweze kuwa na moyo wa kuvumiliana, muweze kuwa na moyo wa kusamehana, muweze kuwa na moyo wa mambo yale ambayo mnayapitia, muweze kusuluhisha kwa pamoja. Ndoa katika ndoa haifichi yale madonda ulikuwa nayo kitambo. Kwa kweli ndoa inafanya ujue mwenzako kwa karibu. Kwa hivyo inafungua yale ambayo yako ndani ya moyo wako, mwenzako anajua vizuri. Anafungua shida za mwenzako, unaweza kusijua vizuri. Na ndio naona mwenzako anaweza kumwambia kwamba ningekuwa najua hizi shida ulikuwa nazo singekuoa, na ungejua. Baada ya kuoa ndio sasa unajua. Na kwa sababu umejua, ni kubebana kwa pamoja. Shida za rafiki yako siku shida zako, mahangaiko ya mwenzako yaweze kuwa mahangaiko yako, furaha ya mwenzako iweze kuwa furaha ya mwenzako. Na kwa nini sasa mkae kwa pamoja? Kwa sababu ndoa ni neema. Nimesema vitu vitatu. Kwanza, ndoa ni baraka. Pili, ndoa ni hali ya maisha, kuvumiliana katika mazuri na magumu.
Hauwezi kubadilisha huyo mtu uweze kuwa na malaika. Ni huyo huyo tu utakaa naye hata kama ako na kiherehere. Ni huyo huyo tu utakaa naye hata kama ni mlevi. Ni huyo huyo tu unakaa naye hata kama ni ako na mshene mwingi. Ni huyo huyo tu, hautabadilisha. Lakini utakaa na yeye kwa sababu ndoa ni neema kutoka kwa Mungu. Mungu anakupatia uvumilivu wa kukaa na huyo mtu akisirani hivyo mpaka mwisho. Mungu anakupatia neema ya kukaa na huyo mtu ambaye haeleweki mpaka mwisho. Mungu anakupatia neema ya kuweza kukaa na huyo mtu hata kama halipi karo ya shule, hata kama chakula halipi, hata kama nyumba halipi, anakupatia neema zake muweze kukaa kwa pamoja, kwa sababu hata ukiacha utaenda kuolewa na nani? Hata ukiacha utaoa nani? Na umekuwa mzee. Kile cha maana ni kutunza familia yako, ni kutunza yale maisha ambayo unakaa na mke wako. Na ndio sababu katika ile somo la pili ambao ni waraka kwa Ibrania sura ya 2 aya 9 hadi 11 inazungumzia maisha ya ndoa ni unyenyekevu, na inazungumzia kuhusu Yesu. Pindi alipokuwa mtu, Yesu alionekana kuwa mdogo kuliko malaika, akaonja mateso na kifo kwa kumtii Baba yake, na kwa sababu hiyo alipata utukufu na heshima za pekee, hivi hata mwanadamu akaweza kukombolewa kwa njia yake. Ndugu zangu, tunaambiwa kwamba tumuige huyu Yesu Kristo ambaye kwa ajili ya unyenyekevu wake aliweza kuvumilia maumivu na mateso, akavikwa taji la utukufu na heshima, na neema ya Mungu ikawa katika maisha yako. Maisha ya ndoa ni maisha ya unyenyekevu. Yesu Kristo wakati ambapo alinyenyekea, Mungu alimuinua, Mungu alimpatia uwezo, Mungu alimpatia nguvu, Mungu aliweza kumpatia utukufu. Kwa yale yote ambayo aliyafanya ilikuwa kwa sababu ya utii. Basi maisha ya ndoa ni unyenyekevu, ni kuvumiliana katika hali yote. Na wakati ambapo mnavumiliana, Mungu anawajalia neema zake, anawapatia utukufu, anawapatia baraka, anawapatia hekima ya kujua jinsi mtakavyoishi. Lakini kila mmoja akiwa juu katika maneno, kila mmoja akiwa juu katika kuelezana, hata hakuna mtu anataka kusikiza mwenzake, ama hakuna mmoja anataka kuambia mwenzake haya maisha hamtayaweza. Mtakuwa mnapigana asubuhi mpaka jioni, mtakuwa mnasemana asubuhi mpaka jioni, lakini hayo sio maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa haipaswi kuwa msalaba. Kuna wengi ambao wamesema maisha ya ndoa imekuwa msalaba. Unajiuliza kwa nini ulikubali kuolewa, ama kwa nini ulikubali kuoa, ama kwa nini ulikubali kuzaa hao watoto? Kwa sababu umekuwa msalaba. Maisha ya ndoa haipaswi kuwa msalaba, inapaswa kuwa maisha ya furaha. Kwa hivyo tuombe Mungu leo wajalie, na hasa tuombee zile familia ambazo ziko na changamoto, ili Mungu azidi kuzibariki, azidi kuzineemesha, na uzuri wake udhihirike katika maisha ya kila mwanandoa, na upendo wa Mungu, na kama vile familia takatifu ilivyokuwa, hivyo hivyo maisha ya kila mwanandoa uweze kupendeza, watu waweze kuvumiliana, na uzuri wake ukae katika maisha ya kila mmoja wao. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba mwema, tunakushukuru kwa baraka zako ambazo umetujalia. Ee Baba mwema, tunakuomba uweze kubariki wanandoa wote, uweze kuwaneemesha, uweze kuwabariki ili wasishindwe na maisha yao, lakini wavumiliane mpaka mwisho. Nasomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.